ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.
Hivi hili polo ni la viazi au nimebeba gunia la mawe? Maana nzito sana na sijui kama nitafika huko ninakoenda. Subhanallah. Kijana, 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 samahani mjukuu wangu, naomba mara moja unisaidie, unisaidie mzigo wangu na nenda nyumbani mara moja.
Oi mzee. Ndio. Nikusaidia kubeba huo mzigo? Kubeba mzigo?
Naam, nisaidie kijana wangu.
Pole sana mzee, ningekusaidia lakini nawahi klasi mtandaoni, muda hamna, somo lenyewe ni ngumu.
Subhanallah. Nisaidie.
Sikiliza mzee, usiongee chochote. Subiri, atakuja, kuna mtu atakuja kukusaidia mwingine.
Nionee huruma.
Mungu katakuwekea mtu mwingine.
Subhanallah. Vijana wa zama hizi, sijui vijana wa zama hizi sijui wana nini. Zamani hawakuwa hivi, walikuwa na huruma na wazee wao. Ukimwona mzee amebeba mzigo hapo hapo haraka ndio wanamsaidia.
Huyu hata akipotea bibi yake anaulizia wifi, hakuna huruma kabisa.
Subhanallah. Allah tuongozee vijana wetu. Subhanallah. Si atajitokeza kijana gani hapa kunisaidia? Maana kila anayepita hapa hataki kuona huruma ya mzee. Huruma iko wapi? Vijana hawa wa zama hizi. Allahu akbar. Subhanallah.
Salamu alaikum mzee.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, mjukuu wangu.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Mzima kabisa.
Mimi mzima namshukuru Allah.
Vipi mzee? Naona umesimama barabarani.
Mjukuu wangu, mzigo wangu unatakiwa kwenda nyumbani na sijapata mtu wa kunisaidia.
Oh, huu mzigo ni kwako?
Naam.
Ah, ngoja nikusaidie basi.
Shukrani sana, asante sana kijana wangu. Na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akujalie maisha mema, akupatie mke mwema na watoto waliokuwa wema.
Amin, amin. Amin mzee.
Alhamdulillah. Inshallah.
Huyo ndo kijana wa mtaa huyo, ana nywele chache, akili nyingi, sio kama wengine marasta mpaka miatuni, hawana chochote akilini.
Mke mwema, watoto waliokuwa wema. Nimechoka.
Unaenda wapi?
Nimetoka shamba moja tena sija.
Sasa.
Asante sana mjukuu wangu kwa kunisaidia. Basi chukua kama 500 hii hapa na hii ionyeshe kwamba zawadi kwangu nimekupa kwa jinsi ulivyonisaidia kwa moyo wako mzuri.
La, hapana mzee, hapana mzee. Hapana mzee, mimi nilifanya kwa ajili ya Allah.
Chukua, usikatae. Usimrudishe mzee.
Hapana, hapana, nilifanya kwa ajili ya Allah, nilifanya kwa ajili ya Allah.
Usimrudishe mzee.
Ah,
Subhanallah. Inshallah.
mimi naomba dua yako tu mzee.
Mwenyezi Mungu nakuomba msaidie au mjalie kijana huyu maisha yaliyokuwa mema, maisha yaliyokuwa bora, maisha yenye furaha na maisha yenye furaha, isipokuwa umpatie mke aliyekuwa mwema, watoto waliokuwa wema, umjalie kizazi na kizazi kiendelee kuwa ni watoto wenye kuwa na moyo mtiifu na moyo mzuri kama kijana huyu au kama baba ya huyu.
Amin. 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 Amin.
Ya Allah, nakuomba mjalie, muhifadhi kijana huyu na balaa na hasadi za watu. Kijana huyu ni kijana mwema, kijana mwenye moyo mkunjufu. Alhamdulillah rabbil alamin.
Mzee wangu, hiyo dua nimeipenda hiyo, na mimi naitaka, hata kama sio mke mwema, basi nipate mpishi tu alokuwa mzuri.
Asante.
Insha Allah, Allah naye pia atakusaidia, kwani hii dua haimuhusu kijana huyu peke yake, inakuhusu pia na wewe.
Sahihi, sahihi.
Amin.
Ila tusipokuwa nakupeni kama ushauri vijana wangu, wajukuu zangu, leo hii mimi nipo katika hali hii,
Sahihi.
natembelea, nashindwa kusaidiwa kiporo hicho kwa sababu mimi ni mzee. Ila tambueni, mimi nilikuwa kama nyie, nilikuwa na nguvu zangu, nilikuwa na uwezo wa kufanya kila kitu mimi mwenyewe pasina kusaidiwa na mtu. Lakini leo hii nimefikia hivi Watu wanashindwa kunisaidia, watu wanapita kama hawanioni vile, hali ya kuwa na kiporo hichi na nyumbani ni hapa.
Sisi
Sasa nakuombeni muwe na moyo mkunjufu kwa wazee, ili na nyie mtakapokuwa hali kama hii yangu, na nyie mpate kusaidiwa, kwani mnakuwa mmetanguliza akiba ya mbeleni. Na hivi ndivyo alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Mwenye kumsaidia mzee basi atambue amejitengenezea naye mazingira yake yaliyokuwa mazuri mbeleni, atakapokuja kuzeeka naye atapata, Mwenyezi Mungu atamwandalia wa kumsaidia kama yule aliyemsaidia kipindi alipokuwa kijana. Nashukuruni sana, nashukuruni sana, nashukuruni sana, asanteni sana, karibuni,
Sahihi kabisa, sahihi. Naam mzee. Tusipojifunza leo mzee, na sisi tutakuja kukosa yule mtu wa kutushonea hata kile kifungo cha kwenye shati.
asanteni sana, asanteni sana.
Asante sana mzee.
Msikose kuja kunitembelea hapa, ndo nyumbani.
Asante sana, asante sana mzee. Haya, asante, asante sana mzee. Asante.
Haya mzee.
Asante.
Inshallah.
Inshallah.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.